Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati wa kutolewa maelezo hapa, Mheshimiwa Waziri alikuwepo na ndugu viongozi. Wameeleza kandarasi alitakiwa amalize mwezi wa 8 mwaka jana. Huu ni mwezi wa kwanza 2020. Katibu mkuu nilimshangaa kidogo alipoanza kuzungumza kwa sababu ya mvua, na saa nyingine akazungumza kwa sababu ya mchanga. Hawa makandarasi walipokuwa wakiomba kazi hawakujua kwamba mchanga wataupata wapi, hawakujua kwamba huku mvua itanyesha wapi. Hii wala isiwe kisingizio, na mimi natoa wito kwa kandarasi, kwa sababu mmenileta hapa kuweka jiwe la msingi, kwa sababu mmeguswa mkanileta hapa, ni lazima mguswe katika kufanya kazi. Mumeahidi mwezi wa 3, nataka kweli mwezi wa 3 kabla ya tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu jengo hili liwe limekamilika na wanafunzi wawe wanaingia ndani. Hii fedha ni ya Watanzania, hii fedha ni ya Wazanzibari, watailipa. Na imetolewa hii shule kwa ajili ya watoto kusoma. Kwa hiyo kandarasi asiwe kikwazo cha kuchelewesha watoto kutumia fedha ambazo zimetolewa na Wazanzibari. Kwa hiyo contractor, I'm sure you are hearing me. Make sure that you finish with time. There is no delay. This is according to the law. Waziri Pembe, jina lako Pembe na Pombe vinahusiana husiana. Simamia huu mradi. Na katibu mkuu, iwe ni marufuku kuwatetea makandarasi. Inawezekana wamekupa percentage kidogo au na kadhalika. Wewe percentage kula, lakini msimamo wa sheria ubaki pale pale. Zanzibar oye! Elimu oye! Kwa sababu unapochelewesha mradi umecheleweshea maendeleo watoto hawa. Ati watoto ni waulize, mnataka muendelee kuchelewa mpaka lini kuingia darasani? Watoto hawa wanataka waingie kwenye shule hii. Majengo ni mazuri na quality ni nzuri, tatizo ni ucheleweshaji. Kwa hiyo huwezi ukajenga quality nzuri halafu ukachelewa, ni lazima wamalize haraka. Ninapata furaha kubwa siku moja nitakapokuja hapa niwakute watoto wangu wanasoma humu ndani, niwakute watoto wangu wakichapa masomo hapa. Mumejenga maabara nzuri safi sana, mumejenga maeneo ya watu walemavu safi sana, mumejenga kila kitu safi. Dosari au ugonjwa mmoja ni kuchelewa. Ukichelewa kuamka napo ni vibaya, ukichelewa kumaliza napo ni vibaya, ukichelewa hata kulia napo ni tatizo. Kwa hiyo msichelewe, hakikisheni mradi huu unakamilika. Kwa consultant, consultant yuko wapi? Umetoa maelezo mazuri, simamia huyu contractor. Msicompromise, no compromise with the contractor. Hakikisha mnamaliza mradi huu. Mimi nimekaa kwenye sekta, ndugu zangu, ya ujenzi, ninafahamu ujanja unaotumika. Consultant anaweza akakaa kwenye site ili kusudi apate positive variation. Contractor naye atatafuta sababu nyingi, mchanga, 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 mara mvua. Kwani Ulaya mvua zinakonyesha kila siku hawajengi majengo? Kwa hiyo mwezi wa 3 nitafuatilia jengo hili limalizike. Ndugu zangu, niendelee kutoa wito kwa ndugu zangu wa Zanzibar kuendelea kuyaenzi na kuyalinda na kuyadumisha na kuyaendeleza mafanikio yote mazuri yanayopatikana katika nyanja mbalimbali katika kipindi cha miaka 56. Yamefanyika mengi sana. Shule hii ni nzuri, Nzuri sana tu. Ila niwaombe wanafunzi watakaotumia hii shule, uzuri wa shule hii uendane na performance yenu. Muko hapa wanafunzi, mimi mwalimu nataka shule hii ilivyo nzuri, shule hii ambayo imekopa kwa jasho la wazazi wenu, shule hii ambayo Benki ya Dunia imeamua kutukopesha kwa sababu Tanzania ni matajiri, wanajua tutarudisha, kwa sababu ambaye hawezi akarudisha huwezi ukamkopesha. Wanajua kwamba hili litarudisha na tunarudisha with interest. Ninaifahamu interest. Tunawashukuru sana, lakini na sisi watoto tukafaulu. Huwa nasikitika sana wanapotangaza matokeo ya shule za sekondari, unakuta shule za Zanzibar karibu zote zimefuatana kuwa za mwisho. Hii ni aibu. Waziri na makatibu wakuu na watendaji wote mpige vita hii aibu. Ninajua wengine hawawezi wakawaeleza, mimi nitawaeleza. Mlinichagua niwaeleze ukweli, na huu ndio ukweli wangu kwamba shule za Zanzibar kuwa zinafuatana za mwisho ni aibu. Ni lazima tubadilike, na mabadiliko haya yameanza kujionyesha kwa kuanza kujenga majengo mazuri. Kwa hiyo majengo mazuri haya yawe reflected na kwenye performance ya watoto wetu. Tusiwe wapole sana wazazi, tusiwape uhuru sana watoto. Elimu ndiyo ukombozi wa kila kitu. Elimu ndiyo solution ya kila kitu. Ni lazima watoto wetu wasome, ni lazima watoto wetu wafaulu, na ni lazima watoto wetu wasiwe wasindikizaji. Hii ndiyo iwe jukumu lako Mheshimiwa Waziri Pembe pamoja na wizara yako. Kaa tu mama, katika kusimamia performance ya watoto wetu. Na kwa shule hii sifahamu mtaita jina gani, lakini nitakuwa naifuatilia. Kama inaitwa Pembe Secondary School au nini, mimi sijali, lakini nitakuwa naifuatilia nione performance ya watoto wako. Na niwaombe basi watoto wangapi wako tayari kubadilika wakasome wakafaulu vizuri? Hebu wanyoshe mikono. Safi kabisa. Watoto oye! Watoto wenyewe hata wazuri, hata sura zao, yani kila kitu, watafaulu. Na ni ishara Mungu atawasaidia muweze kufaulu vizuri. Ndugu zangu, kazi yangu ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi na nimeweka. Sitaki nizungumze mengi nikaharibu utamu na baadaye watu wengine nikaanza kuwapa wasiwasi hapa. Nataka sherehe za Mapinduzi zimalizike salama ili watu wote tufurahi. Napenda kwa mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Pembe, nikushukuru kwa usimamizi wako mzuri katika elimu, lakini kikubwa shule hii imalizike na makandarasi muendelee kuwabana tu vizuri. Lakini nawashukuru tena sana Benki ya Dunia kwa mshikamano mzuri wanaoonyesha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutuamini na kutoa mikopo katika sekta mbalimbali ambayo inatuwezesha kuleta maendeleo. Napenda pia kwa nafasi nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu kwa kuendelea kudumisha amani. Lakini la mwisho kwa kuchomekea, napenda sana nikishukuru chama changu cha Mapinduzi. Napenda kuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu haya ndiyo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Majengo haya hayakujengwa na chama chochote, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe wana CCM na wale wengine ambao hawana chama na wenye vyama vingine ambavyo vinashirikiana CCM, tembeeni kifua mbele kwamba kazi mliotumwa na Wazanzibari mumeitekeleza vizuri.
Hongereni sana, kwa sababu shule hii hata watoto wa Maalim Seif watakuja kusoma humu. Hawana ubaguzi, kwa sababu nafahamu shule ni kwa Watanzania wote. Hata wale ambao si Watanzania na wale ambao hawana vyama watakuja kusoma hapa. Na hiyo ndiyo Tanzania, na hiyo ndiyo Zanzibar tunayotaka kuijenga. Zanzibar yenye umoja, Zanzibar yenye amani, Zanzibar yenye maendeleo, inayotekeleza kwa vitendo mapinduzi matukufu ya mwaka 1954, 64 ambayo sasa yamefikisha miaka 56. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Mungu ibariki school ya Mwanakwerekwe. Mwanakwerekwe. Nitakuja siku moja mnifundishe vizuri hapa. Nafikiri makamu wa rais utanitafutia mtu wa kunifundisha fundisha vizuri hapa. Mungu yabariki mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mungu ibariki Wizara ya Elimu chini ya uongozi wa Waziri Pembe. Mungu ibariki Zanzibar. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunipa hii nafasi. Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.